Where is your husband? So, don't fight for your husband, eh? Love your husband. You hear me? Sometimes you misbehave in the house, you. You hear me?
Yes.
Many times you misbehave because of anger. You're a very beautiful man, but you have anger. Sometimes you don't understand your husband. There's small, small things. I'm lying?
No.
Eh? Listen to me. Yes, you're beautiful. Lakini uzuri wako wewe ni kwa sababu ya uko na mume. Umeelewa?
Yes.
Uzuri wako wewe kwa sababu umeolewa ndio unaonekana mzuri. Umeelewa? Ukimwacha mmeo utasuffer sana. Ndio, don't fight with your husband. Hmm? Yes, don't, hata kama mapungufu yake, don't you tell your ndugu zako what this, don't do that. Sawa? Respect your house. Umeelewa?
Ndio.
Yeah, I'm telling you because I see it. Umeelewa? The small small things wenyewe unakaa una quit. Usifanye hao wajue, inakuwa sio nzuri. Sawa? Because the God spoke to me now, I'm talking to you. Kwa kwenye vitu vidogo vidogo just hold it, eh? God loves you, eh? So much. Smile. God loves you so much. Na ndoa yako ni mpango wa Mungu. Yule mwanaume ulikuwa naye ni mpango wa Mungu. This is what I see. Kwa sababu kuna wakati ulikuwa umuelewi, you don't understand your husband. Unaona kuna wakati unataka kuondoka kabisa nyumbani.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ina happen many time, ina happen you don't understand, no, no, take it. Sawa, don't do that. Eh? La kule pale. Yaani mtu akishaolewa akiwa kwa mume wake, hata akipigana mume wake, akirudi kwa kumfukuza.
Sawa. Sawa.
You know, it's not I'm talking, God is talking to you. Utawasaidia wote hao.
Amina.
Umeelewa? Yaani akatafuta chumba kingine cha kulala, sio kwako wewe. Aliyeolewa kaolewa akae na mume wake. Ndio maana wewe unakaa na mume wako na wao wanakaa na shemeji yao hapo nyumbani, si ndio hivyo? Au mume unakaa naye mbali? Eh? Unakaa naye mbali? Ipo wapi, kaskazini mashariki? Eh?
Vipi?
Mmeo
Uko naye?
uko naye? Yes, basi na hao wafanye hivyo hivyo. Praise God, hallelujah. I don't know how, I don't know what you're doing, lakini naona biashara kwako. Unasikia? Yes, but japo things are not okay, lakini naona biashara kwako.
Yeah, I'm a business.
Yo?
We are doing business with my husband.
You're doing business?
Yes.
Ah. Kwa sababu nimeona kuna vitu vinakaa vinastaki staki kidogo havijakaa sawa vizuri. Kuna baadhi ya challenge kidogo inakuwa kwenye income inakuwa kidogo sio sana, eh?
Ndio.
Mnapata challenge. Ila ninavyoongea na wewe hivi, kuinuliwa ni sasa.
Amina.